Karibu sana.
Asante sana.
Kwa wale ambao wanakusikiliza, pengine pia kwa utambulisho wa kina sana, tunazungumza na nani na kutoka wapi pia?
Kwa jina naitwa Pius William Molel na ni mratibu mipango wa Sanamare Tanzania, ambayo Sanamare Tanzania hii ni shirika lisilo la kiserikali ambalo limeanza kufanya kazi tangu 2021, lakini inajihusisha sana sana na utunzaji wa mazingira.
Okay.
Lakini mazingira ni mapana sana. Sisi tumejikita sana sana kwenye kutunza bahari na rasilimali zake.
Okay. Okay.
Kama ulivyoongelea hapo mambo ya fukwe ama beach tunavyofahamu, ile ni sehemu ambayo ni mojawapo tu ya bahari. Bahari ina ukubwa sana kwamba tunasema 71% ya dunia nzima imefunikwa na bahari. Kwa kuangalia tu ukubwa wake kwamba 29% tu ndo huku tunapoishi nchi kavu, lakini sehemu kubwa ya dunia ni bahari. Sasa kwa ukubwa wake tunaona ina faida nyingi ambazo tutaziongelea hapo mbele. Sasa tumeona ni jambo jema kuitunza sasa bahari.
Okay.
Yeah.
Sawa, mnatunza kwa namna gani? Nadhani watu wangependa kujua hapo napozungumzia kuitunza bahari na maeneo yake kwa namna yapi ama kwa njia zipi pia?
Sawa, ningependa kuanzia pia kuna ili tatizo ambalo ni la kidunia la uchafuzi wa mazingira, tunasema ni pollution. Hii tunasema ni global problem, ni tatizo kabisa la kidunia. Lakini kwa Tanzania tukiangalia kwa mfano kama miji ambayo iko karibu na iko kwenye pwani, kwa nini hatujaenda kufanya Tanga au Mtwara? Tumejikita sana sana Dar es Salaam kwa sababu tunajua ni mji uliokuwa zaidi Tanzania na ni mji ambao una watu wengi zaidi. Sasa hiyo inapelekea kwamba watu wakiwa wengi na mji ambao umechangamka, na tumeona kwamba kwenye hali ya usimamizi wa taka katika mji huu sio ya kuridhisha. Lakini pia kuna swala la kukosa uelewa zaidi kuhusu utunzaji wa au usimamizi wa taka zetu ambazo tunazizalisha sisi wenyewe. Inapelekea takataka nyingi ambazo tunazitengeneza zinaishia kwenye mitaro, sehemu ambazo sio sahihi, ambazo zinapitia kwenye mito, zinaishia kule fukweni au baharini. Sasa sisi kama Sanamare tumeamua kudili na hilo tatizo la uchafuzi wa bahari, kwa kuwa sasa sisi tunachofanya kila mwezi mara mbili tunafanya usafi wa fukwe. Tunafanya beach clean up kila mara mbili kwa mwezi, lakini pia hatufanyi sisi wenyewe tu, tunashirikisha jamii, kwa sababu ukienda kufanya wewe umetoka nyumbani kwako Mbezi, umetoka nyumbani kwako Kigamboni huko, ukaenda fukweni, wewe ni mgeni pale, lakini wale watu ambao wanaizunguka ile beach ukiwahusisha pale, inakuwa rahisi wao kujua kwamba kuna athari kumbe ya hizi taka kuwepo hapa, kwamba tunakutana na chupa za glasi za plastiki kama ulivyoongelea hapo awali kwamba ni maeneo ambapo mtu anaenda kupata utulivu. Mtu ameenda weekendi, mtu anaenda kufanya hizo beach soccer au michezo mingine mbalimbali. Sasa unaenda kucheza alafu unakutana na chupa hizi za glasi zimepasuka, unakutana na plastic bottles. Ile kwa afya tu ni changamoto. Na tumeenda mbali, tumekutana na hadi taka za kihospitali ambazo ni hatarishi kwa ajili kwa afya.
Naam.
Sasa kuna syringe zile, sasa zile sio salama. Sasa hiyo ni kwenye upande wa afya zetu, lakini kwa bahari kwa ujumla tunasema ina viumbe wengi sana.
Naam.
Lakini pia takwimu zinaonyesha kwamba mpaka ifikapo 2050 bahari itakuwa na plastiki nyingi kuliko samaki.
Du.
Takwimu hizo sasa. Sasa fikiria kwamba takwimu nyingi zinasema zaidi ya watu bilioni 3 duniani wanategemea chakula kutokana na rasilimali ya bahari.
Na bahari. Naam.
Tunaongelea samaki, tunaongelea pweza, tunaongelea ngisi, tunaongelea prawns na wengine hapo tunazijua sasa, ambazo ni chanzo cha kipato, lakini pia ni chanzo cha kitoweo kwetu sisi.
Naam.
Sasa fikiria sasa bahari ikiwa na plastiki nyingi au zikiwa na taka nyingi kuliko au samaki. Unaona athari sio kwenye afya zetu tu, lakini athari pia kwenye uchumi wetu. Lakini pia tunaongelea swala la bahari kama sehemu ya chanzo cha utalii. Fukwe, visiwa, hizo sehemu zote zikiwa safi inavutia wageni zaidi. Kwa sababu naona kabisa kuna watu sasa hivi wanasema mimi siwezi kwenda beach fulani inataka sana. Lakini nataka niende beach fulani ile kwa ni safi na napata utulivu. Kwa hiyo tunafanya hivyo vyote kwa kufanya usafi na kushirikisha jamii kwenye usafi, lakini baada ya usafi pia tunatoa elimu ya namna ya kusimamia taka zetu kuanzia majumbani. Tunaanza na kule kwenye chanzo cha zile taka kabla hazijafika baharini, Kwamba tunatoa elimu, wewe zisimamie taka zako mwenyewe kuanzia nyumbani ili tupunguze hizi taka ambazo zinakuja huku baharini.
Sawa. Tukizungumzia mkoa wa Dar es Salaam ni mkoa mkubwa sana na maeneo yapo mengi ya hayo maeneo ambayo nyie mmejikita kuweza kufanya huko usafi. Mmefanikiwa mpaka sasa hivi, na kama mmefanikiwa, mnafanikiwa vipi kuweza kuyafikia hayo maeneo na kuhakikisha kwamba basi yanakuwa masafi?
Kwa mafanikio, kwa kupima tu tuna taarifa za taka ambazo tunazikusanya, kwa sababu baada ya kila tukio la usafi tunachukua taarifa za taka, kwamba tunaangalia sasa taka gani zimeongoza kwenye kuchafua hii beach fulani, na mwisho wa siku tunakuja tunatengeneza ripoti ya ambayo inakuwa imefanya mapping ya beach za Kigamboni, beach za Kinondoni, beach za wapi.
Mm. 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 Mm.
Itaonesha mwisho wa siku aina gani za taka zimekuwa ni changamoto sana.
Mm.
Sasa hizo aina za taka tunazigawa kabisa. Kuna taka ambazo ni za vyakula, taka ambazo ni za matumizi ya nyumbani. Sasa ile inatusaidia nini? Ile inatusaidia wakati tunaenda kutoa elimu kwenye chanzo, tujue tunaenda kugusa wapi. Sasa tumekutana na changamoto pia ya taka nyingi za mahospitali karibuni.
Mm.
Sasa inatusaidia baada ya zile kupata zile taarifa kwamba tunaenda kugusa wapi kabisa kwenye chanzo cha hizo taka. Kwa hiyo tunapoenda kutoa hizo elimu, tunaenda kugusa kabisa hizo sehemu hospitalini, kama ni majumbani, kama ni mashuleni, sababu pia kuna taka ambazo tunakutana nazo ni za mashuleni, hizi stationaries kama kalamu nini tunakutana nazo.
Mm. Naam. Mm.
Kwa hiyo inatusaidia pia kufanya tu tayari, kufanya tu hizo shughuli za usafi inapunguza zile taka, lakini pia inatupa taarifa ambazo zitatusaidia kwenda kwenye chanzo na kutoa elimu ili kupunguza kwa ukubwa wake.
Mm.
Sio kwamba tukisafisha leo, ukienda kesho utakuta zipo, unakuta zingine zipo.
Mm. Na hiyo elimu sasa mnapoitoa na mnapatia pia vifaa gani ili sasa wasirudi tena kuweza kuweka huo huo uchafu kwenye hayo maeneo ambayo nyie tayari mmefanya usafi?
Sawa, kwa beach ambazo tunafanya ambazo ni public, tumekuwa tukishirikiana na wadau mbalimbali na kuweka zile dustbins ambazo ni hazihamishiki, kwa sababu kulikuwa na changamoto pia, unaweza ukaweka dustbin ambazo zinahamishika, watu wanaziiba, unaona.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Lakini tunashirikiana na wafanyabiashara au watu waliowekeza katika maeneo hayo, wanatusupport kwenye kuweka hizo dustbin.
Mm.
Lakini tukaona pia hizo haitoshi, lakini mtu mwenyewe anatakiwa atambue kwamba ninaponunua juisi, ninaponunua ice cream, kile kifungashio hakipaswi kitupwe tu, kinatakiwa kitupwe sehemu ambapo ni sahihi.
Mm. Mm. Okay.
Lakini kwenye kutoa elimu sasa ndo tumekuja na huu mradi wetu ambao ni Beyond the Shoreline.
Mm. Okay.
Tukasema sasa kwenye tunatoa elimu baada ya event, lakini ule muda unakuwa ni mchache. Baada ya event kila mtu anaweza akawa amechoka, mkatumia dakika 15 tu labda mkawapa elimu. Inakuwa haitoshi, lakini tukasema tunataka tuende tuvuke mipaka ya bahari, sasa ndio inaitwa Beyond the Shoreline.
Mm.
Na tukasema sasa tunaenda kwenye kundi gani? Jamii imejaa makundi mbalimbali. Tukasema tunataka tuanze na wanafunzi wa shuleni. Wanafunzi wa shuleni kimkakati tumefanya hivyo kwa sababu ya tunaamini kabisa samaki unaweza kumkunja akiwa mbichi.
Mm.
Kwamba sasa hivi wewe Edgar, labda nikikuta labda umekunywa juisi ukatupa chupa, mimi nikaanza kukushauri, saa nyingine unaweza ukasema wewe ni mtu mzima tayari yani unakuwa ni mgumu kubadilika.
Mm. Naam.
Lakini ukimfundisha mtoto au mwanafunzi ambao tunajua tayari anakuwa, akajua kila anachokifanya, tabia anayoifanya, jinsi anavyotakiwa asimamie taka anazozalisha zina madhara kwa bahari, na ajue bahari ni nini, ajue undani wa bahari, ajue kwamba bahari ni kubwa zaidi ya yeye anachokiona pale akienda beach tu, kwamba kule ndani kuna viumbe mbalimbali.
Mm. Mm. Mm.
Ajue kwa bahari ina ukubwa gani duniani, ina faida gani kiundani. Kwa hiyo tumekuja na huu mradi wa Beyond the Shoreline ambao tayari tumeshaanza kufanya mashuleni na tumeshatembelea shule tatu kwenye wilaya mbalimbali Kigamboni pamoja na Temeke.
Mm.
Lakini tunaenda kutoa hiyo elimu haswa kuwagusa wanafunzi, lakini tunawafundisha bahari ina nini, thamani yake na matatizo yanayokumba bahari, ambayo mojawapo tushaitaja hapo ni uchafuzi Kutokana na taka.
Mm. Mm.
Lakini pia kuna swala la mabadiliko tabia ya nchi, lakini kuna swala la kuzitumia rasilimali kupita kiwango, ambao tunaongelea masuala ya uvuvi ambao ni haramu, ambao imekuwa ni changamoto.
Mm. Naam. Mm.
Watu wanatumia mabomu, watu wanatumia sumu ambayo inahatarisha bahari na viumbe ambavyo viko pale.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaenda kuambia hivyo wapate kiundani zaidi, waitambue, kwa sababu sasa ukitaka mtu abadilike lazima ajue kitu.
Okay.
Kwa tunaenda kuwabadilisha wao na tunaenda kuwashirikisha kwamba tunaandaa pia baada ya kutoka mashuleni tunaenda nao beach siku moja, tunafanya nao hizo beach clean up, lakini tunataka tuingize kitu kama cha kutumia sayansi na teknolojia kwenye kuzichakata taarifa za taka wanazozipata, kwamba wao ndio watakuwa mstari wa mbele.
Mm. Mm. Hizo taka. Okay. Mm.
Tuliwafundisha mashuleni, wakienda pale wanafanya kwa vitendo. Nadharia tutakuwa tumeshawapa, watafanya kwa vitendo, wajue aina gani za taka ambazo zinakuwa ni changamoto kwenye bahari yetu au beach.
Mm. Mm.
Na tutarudi tena mashuleni, watafanya analysis au watachakata zile taarifa, wajue kabisa kumbe beach zetu au bahari yetu inachafuliwa na kitu fulani na fulani na fulani.
Mm.
Kwa akipata ile kwa kuona kwa macho na kufanya mwenyewe, inakuwa rahisi yeye kuwa balozi wa utunzaji wa mazingira kwenye jamii yake.
Mm. Kuna msikilizaji hapa ameuliza, nyie hizo taka mnapozichukua mnazipeleka wapi?
Sawa. Hizo taka kwamba tunajua kabisa sehemu yoyote kunakuwa na maeneo husika ambayo ni ya kuhifadhi hizo taka.
Mm. Mm. Mm.
Sasa changamoto inayokuja kwenye jamii zetu ni tunaona tu kwamba kuna magari ya manispaa yanapita, lakini hatujui yanapelekwa wapi.
Mm. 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 Okay.
Kwamba kuna maeneo husika yametengwa kwa ajili ya kuhifadhi hizo taka.
Mm. Mm.
Sasa na sisi tukishafanya huo usafi, tunashirikiana na serikali na tunachukua yale magari yanapeleka sehemu husika, kwa sababu tuna mara nyingine unakuta watu huko kwenye fukwe wamekusanya, wanachoma au wanazifukia.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Tunatoa ile elimu kwamba haipaswi kuwa hivyo.
Mm.
Unapochoma taka unazidi kuchafua tena mazingira, sababu ile hewa ya ukaa unaipeleka tena kwenye anga ambayo inaweza kuwa na madhara zaidi kwenye dunia yetu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunashirikiana na serikali na wakandarasi hao ambao wanahusika na maeneo husika kwenye kupeleka hizo taka maeneo husika na kuzipeleka hizo taka.
Mm. Okay.
Yeah.
Sawa. Bana, Sanamare Organization umezungumza hapo ni shirika lisilo la kiserikali. Sasa ukizungumzia hayo mambo yote kufikia hayo maeneo, muda na nini, unajikita kwenye gharama.
Yeah.
Mnafanikiwa wapi pia kuhakikisha kwamba hayo mambo yote mnayatimiza? Kuna support ambayo mnaipata?
Sawa. Sasa awali sikutambulisha kwamba Sanamare inatokea Ujerumani.
Mm. Okay.
Ya ndo source organization. Kwa hiyo sisi ni part tu kwenye nchi mbalimbali ambazo anazifanya.
Mm.
Kwa Tanzania wapo, Kenya wapo, Kameruni wapo, lakini amejikita kwenye hizi nchi ambazo zinaendelea ambazo tunaona changamoto ya taka ni changamoto kubwa sana.
Okay. Na hapa Tanzania ni Dar hapa.
Dar es Salaam tu.
Okay.
Ndo tumeanza hapa Dar es Salaam.
Mm.
Kwa hiyo support tunaopata ni ya kufanya uwezeshaji sana sana wa vifaa vya kutumika kule pamoja na usafiri sana sana, lakini kwenye nguvu kazi sana sana tunafanya kwa kujitolea.
Mm. Naam. Mm. Okay. Mwitikio uko vipi ambao unaonekana sasa kuwapa nguvu na kufanikiwa kwenye huu mradi wenu?
Sasa kwa mwitikio tuliopata, kwanza tukienda mashuleni tu.
Mm. Mm.
Mashuleni tunatambua kwamba kuna kuwaga na zile klabu za mazingira.
Naam.
Sasa kwenye klabu za mazingira mara nyingi unakuta vitu wanavyofundishwa sana sana ni kupanda miti, kufanya kutengeneza bustani, vitu kama hivyo.
Mm. Naam. Mm.
Sasa tulivyoenda kwenda shuleni kutambulisha huu mradi, na wanafunzi wengi sana kwa hapa Dar es Salaam wamesha kufika baharini, wamesha kufika beach.
Mm. Mm.
Sasa kwenda kuwaelezea kwa undani, kuna facts unawapa kuhusu bahari, wanashangaa kwanza.
Mm.
Inakuonyesha kwamba kuna kitu walikuwa wanahitaji, kwamba walikuwa wanaenda beach lakini wanaona bahari kwa juu tu, hawajui kilichopo ndani yake. Sasa kingine pia ambacho kwenye mradi wetu hatufanyi kwa shule nzima, tunachagua wanafunzi wachache.
Mm. Okay.
Sasa kwa shule ambayo tumeenda zaidi ya mara moja,
Mm.
response tunaokutana nao ni Walimu wanasema wanafunzi wengine wanatamani nao waongezeke kwenye elimu, kwa sababu hao tunawapa tayari hiyo elimu, wameenda kuwa mabalozi, wameambia wengine wanachojifunza na nini, wengine wametamani sana kuwepo kwenye hiyo timu.
Okay. Mm.
Sasa kwa sababu ni tumeanza sasa hivi, hatukusema kwamba tuanze na shule nzima, tuanze na wachache, tuangalie impact itakuwaje, alafu ndo tutanua wigo.
Mm.
Sasa hiyo ni response mojawapo ambayo tunakutana nayo, lakini pia response nyingine tunakutana nayo ni walimu wanasema wameona mabadiliko kwenye maeneo yao ya shule, kwamba kuna jinsi walikuwa kwenye usimamizi wa taka, sasa hivi umebadilika, kwamba watu wameanza kuthamini utunzaji wa mazingira kwa kuokota taka ambazo ziko kwa maeneo ya shule.
Mm. Mm.
Lakini pia tulikuwa tunafundisha mambo ya kupunguza matumizi ya plastiki, kwamba kuliko mwanafunzi kila siku unanunua maji ya chupa kwenye plastiki kila siku moja, tukawaambia nenda nyumbani, unamshauri mzazi wako akutafutie chupa ambayo unaweza kuitumia zaidi ya mara moja, ambayo tunasema ni reuse bottle, kwamba unaweza ukainunua, inaweza ikawa ni gharama, lakini mwisho wa siku ukija kupiga mahesabu inakupunguzia gharama, kwamba kuliko kila siku ununue chupa ya plastiki 500 500, ukiwa na chupa yako ambayo umenunua kwa labda kwa shilingi 2000 au 3000, alafu kila siku unatoka na maji yako nyumbani, umepunguza gharama ya kununua maji kila siku, lakini pia umepunguza plastiki ambayo inaweza ikawa ni athari pia kwenye mazingira yetu zaidi.
Okay. Mm. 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 Okay. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tumeona baadhi ya wanafunzi sasa hivi nao wanatumia hizi chupa za maji ambayo unaweza ukarudia tena, au tunasema refill bottles.
Mm. Mm.
Yeah.
Baadhi ya changamoto ambazo mnakutana nazo zinakuwa kama zinajirudia sana hivi kwa maeneo ambayo nyie mnapita.
Changamoto nakutana nayo ni kubwa, na ya kwanza ni
Mm.
mnavyoenda kufanya usafi, kuna watu ambao wanakuja sometimes kukatisha tamaa.
Mm. Mm.
Mwingine anakuambia sasa taka hamjazizalisha nyie, mnakuja mnaziokota za nini? Umeona? Taka hamjazitengeneza nyie, lakini mnakuja mnaziokota, lakini kwa sababu nyie mna nia yenu mnaijua kabisa ni ipi, kwa hiyo inakuwa changamoto kama hiyo ni rahisi kuitatua.
Eh. Mm. Mm.
Lakini pia saa nyingine unakuta mnasafisha beach, lakini saa nyingine mnakuta mnaingia kwenye eneo ambalo lina labda investor yuko pale.
Mm. Mm.
Saa nyingine inabidi paka muwe mnajitambulisha, mfanye kabla.
Ah, okay.
Na changamoto nyingine tunakutana nayo ni unakuta labda mnafanya site visit kabla mjaenda kwenye eneo, lakini kesho yake mnaenda mnakuta labda taka zimekuwa zaidi ya ambavyo mlikuwa mmetarajia, sababu unajua maji yale ndio yanaleta.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mnakuta mmejipanga labda kufanya kwa kiasi fulani, lakini mnakuta hali imebadilika. Lakini ili tunadili nao kwamba tunaongeza tu
Mm.
nguvu na kumaliza. Ya, sana sana ndio hizo changamoto, lakini kwenye upande wa ushirikiano labda serikali na nini wanasapoti sana, na mara nyingi tukiagiza gari la taka wanatupa, wanakuwa wanafanya hiyo, wanatoa hiyo support.
Mm. Okay. Sawa, nadhani tu cement hapo kwenye programu yenu.
Yeah.
Kwa mtu ambaye anatusikiliza hapa angehitaji labda kushiriki naye kwenye hiyo programu yenu, iko vipi ratiba yake na hizo siku zenu ambazo nyie mnajitoa sasa kwenda kufanya usafi kwenye hayo maeneo?
Yeah, kila mtu anakaribishwa kujiunga kwenye hizi shughuli au hizi event za beach cleaning, na mara nyingi tunatangaza kwenye yani social media pages zetu, kwenye mitandao ya kijamii tunatangaza siku kadhaa kabla ya tukio lenyewe, kwa sababu
Mm, mm, mm. Ambao mnapatikana vipi?
tunapatia kama Sanamare Tanzania Organization, na kwenye Instagram ni Sanamare Organization Tanzania, Facebook ni hivyo hivyo, pamoja na YouTube pia.
Mm, mm,
Lakini pia tuna channel yetu ya WhatsApp pia Sanamare Organization Tanzania, na kule utapata matangazo yote ya shughuli zote ambazo tunazifanya, na tunazifanya mara nyingi kwenye weekend, Jumamosi, ambapo tunatarajia kila mtu amekuwa yuko, watu wengi wanakuwa wako nyumbani, na tunafanya asubuhi kuanzia saa 1 mpaka saa 3 tumeshamaliza, kwamba mtu akitaka na kuendelea na ratiba zake zingine anaweza kuendelea.
mm. Naam. Mm. Okay. Mm. Mm. Okay.
Yeah.
Sawa, na ofisi zenu kwa hapa Dar zinapatikana?
Kwa ofisi zetu sasa hivi unaweza kutupata Kigamboni.
Mm.
Ndio.
Watu ambao wanashinda bichi ni wale teenagers, au unaweza ukasema watu wanaanzia kuanzia miaka 18 hivi na kuendelea, yani wale ndio waumini. Hao ambao wako chini ya miaka 18 Kushuka chini, nafikiri wao wanaenda tu by time, yani kwamba either weekend au muda fulani, ila watu ambao wanashinda beach asilimia kubwa wale ndio tunaweza kusema wale wanaojiita ma beach boy ambao wanashindaga kule, labda wanaotengeneza tengeneza mili wale au wanaofanya mazoezi na wengine. Kwa hiyo sasa nafikiri kwenye majukwaa kama haya ya utoaji wa elimu, nafikiri kama wao ndo wangekuwa walengo wakuu. Je, na wao kwa upande wa platform kama hizi, nafikiri wao ndo wangekuwa wananufaika sana kuliko hata nyinyi, kwa sababu nyinyi kwenu sherehe kuipeleka ile elimu kwao na kuonekana beach ziko salama, ila kwao wao bado wataendelea kunufaika kwa kuwa wataendelea kukaa sehemu salama. Kwa hiyo wao wananufaika vipi au mna mpango gani kuweza kuwafikia watu kama kwa watu ambao kama ni vijana na ambao wao ndo wahusika wakuu kwenye haya ufanyaji wa haya mambo?
Sawa. Hayo makundi yote uliyoyataja hapo, mara nyingi tukienda asubuhi hizo weekend tunakutana nao. Na tukikutana nao au wanaofanya mazoezi au hizo jogging club tunakutana nao mara nyingi sana, lakini au ma beach boy au wale wanaokodisha yale maboya na vitu kama hivyo tunakutana nao.
Mm. Mm.
Na kwa Kigamboni tu mfano, kwenye beach ya Mji Mwema tumekuwa tukiwashirikisha.
Mm.
Mwanzoni tulikuwa tunakuta beach ni chafu, tunavyoenda pale wao wenyewe wanaona aibu kwamba wamekuja wageni wanakuja kutusaidia kuokota taka. Lakini sasa hivi ukienda Mji Mwema weekend Jumamosi unakuta tayari ni pasafi. Kwa hiyo siku ambayo umeandaa labda kufanya usafi beach ya Mji Mwema, mnabidi muwai mkutane nao mfanye nao.
Mm.
Mkichelewa tu mkasema mmeenda saa 1, mnakuta tayari ni pasafi, kwamba inakuwa wao tayari tushawapa ile chachu ya kupenda kusafisha maeneo yao, kwa sababu ni maeneo yao ya kazi na ni maeneo yao ya shughuli zao. Kwa hiyo tumekuwa tukishirikiana nao.
Mm.
Kwa mfano kama au hizo jogging club, kwenye event nyingi tuna mawasiliano nao na tunawaalika pia, wanakuja na wanatusaidia sana kwenye kuhamasisha pia kutoa elimu.
Sawa. Wakati unaondoka nadhani tukumbushie kama kuna namba za simu, social media pia watu wanawapata vipi?
Nitaka pia niongelee kidogo kuhusu hii school program.
Mm.
Hii school program hatufanyi Sanamare kama Sanamare, tunashikana mikono, tunashirikiana na mashirika mengine mawili ambayo ni Transforming Life pamoja na Mazingira Connect.
Mm. Mm. Mm.
Hii ni katika tunasema kwenye yale mipango endelevu ya kimaendeleo ya dunia, kuna lile lengo namba 17 kwamba malengo yako 17 ya kuifikia, lakini hauwezi kuyafikia bila kuungana au kushirikiana.
Mm.
Kwa hiyo tumeshirikiana na mashirika hayo ili kuongeza wigo na matokeo yawe ni chanya.
Mm.
Kwa hiyo tumeshirikiana nao, lakini kwenye social media utatupata kwa Sanamare Organization Tanzania, na au wadau wetu wengine au washirika wetu wengine ni Transforming Life, utapata kwenye mitandao ya kijamii yote ni Facebook, Instagram pamoja na Mazingira Connect, utawapata huko. Lakini kwenye namba za simu kwa Sanamare unatupata kwenye namba 0765 22 01 44.
Mm.
Hizo inapatikana kwenye simu za kawaida pamoja na WhatsApp.
Okay.
Yeah.
Sawa. Bana amewataja hapo watu ambao wanashirikiana nao pia kwenye program ambayo wanaifanya, na moja ya mwakilishi pia kutoka kwenye shirika la Mazingira Connect naye yuko hapa, na nadhani tungetamani kusikia naye ana yapi ya kuzungumza wakati wao wakiwa wameshirikiana vyema kabisa na Sanamare Organization. Wao kama Mazingira Connect, yapi ambayo wanahitaji kuzungumza na sisi katika utunzaji wa mazingira katika programu hii hapa, ni vitu gani ambavyo wao kama Mazingira Connect wamekuja navyo? Bana, karibu sana.
Asante sana.
Naam, tungependa kujua tunazungumza na nani kutoka Mazingira Connect.
Kwa majina anaitwa Carlos Mdem, ni mwanzilishi na pia ni kiongozi wa programu kwenye hii taasisi ya Mazingira Connect.
Mm. Okay. Picha kidogo, mtu akisikia Mazingira Connect ni anapata picha gani?
Mazingira Connect ni taasisi ya kijamii ambayo inajihusisha na utoaji elimu kwenye masuala ya uhifadhi wa mazingira, ikiwa imejikita zaidi kwenye masuala ya udhibiti wa taka na masuala ya upotevu wa ekolojia au bioanuwai tunasema, au kwa lugha ya Kizungu wanasema loss of biodiversity, lakini pia kwenye masuala ya mabadiliko ya tabia nchi.
Mm. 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 Mm.
Naam, elimu zetu zinajikita zaidi kwenye hayo maeneo makuu matatu.
Okay, sawa. Kuna msikilizaji pia anauliza hapa kwamba mna linki vipi Watu wa sports na mazingira?
Okay.
Kwa sababu unajua ni moja ya vitu ambavyo nadhani vinaweza vikasaidia. Pius, mnalinki vipi na kwa sababu tumezungumzia sana ni mazingira ambayo mara nyingi wanayatumia watu wa michezo tofauti tofauti. Mmeshakaa na kutengeneza program ya namna ya kulink sasa na watu wa sports na hayo mazingira?
Naam, na kwenye hilo swala la kulinki michezo pamoja na mazingira, tumekuwa tukipata idea mbalimbali kwa hao watu ambao tunashirikiana nao, ambao sana sana tumesema ni jogging clubs na vikundi vya mazoezi, na wamekuwa wakishauri sana sana tufanye vitu kama bonanza ambalo itakuwa linahusisha michezo pamoja na mazingira, kwamba tutaanza kufanya mazingira, shughuli za kimazingira, lakini baadaye tutafanya michezo na tutaunganisha baadaye hiyo elimu.
Okay.
Kwa hiyo hilo tumelipokea na tunafikiria kufanya jambo kama hilo, kutengeneza bonanza au marathon ambayo itakuwa ni imebeba hiyo nembo ya mazingira, michezo pamoja na mazingira.
Okay.
Yeah.
Ili kuwasaidia pia na wao kuhakikisha wanakuwa mabalozi.
Wanakuwa mabalozi, wanakuwa wanashiriki na wanakuwa sehemu ya utunzaji wa mazingira.
Kipi hasa ambacho nyinyi kama Mazingira Connect kimewashawishi na kuwapa nguvu na mkaamua pia kushirikiana na Sanamary katika mradi huu wa kutembelea mashule na kuhakikisha kwamba mnatoa semina lakini pia hamasa na elimu kwa watu kuweza kutunza hizi fukwe za bahari?
Hamasa ambayo imetuvutia au kutufanya tuwe pamoja, manake kama alivyozungumza mwenzangu kwamba kwanza tatizo la kimazingira ni tatizo la kiujumla, kwa maana linagusa nyanja nyingi. Sasa ukishaona kwamba kuna mdau anakuja na programu ambayo inagusa masuala ya mazingira, inakuwa ni fursa kwa taasisi, kwa maana tunakuwa na wigo mpana wa kufikia watu. Sasa programu hii ya shule imekuwa fursa kwetu sisi kuona kwamba ile elimu yetu ambayo tumekuwa tukiifanya inaenda kufikia wale walengwa kwa ukubwa zaidi. Sasa ndio maana hatukusita kushikamana na tukajumuika nao katika kuhakikisha kwamba tunafikisha ujumbe wa kutunza mazingira ya bahari ili tuweze kuwa na mazingira bora ambayo yatakuwa yana manufaa makubwa kwenye ustawi wa jamii zetu. Naam.
Okay. Sawa, wito sasa kwa watu ambao wanakusikiliza.
Wito mkubwa ni kwamba swala la mazingira ni swala la kila mtu, sio swala la mashirika ya kimazingira au wanaharakati wa kimazingira au serikali. Yani ni swala la kila mtu. Ndio maana sisi Mazingira Connect maanake tumetengeneza hii ni kama uwanja au wanasema platform ya kutoa elimu, kuonesha ule uhusiano wa watu na mazingira.
Naam.
Sasa ndio maana unakuta kwamba lengo ni kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu, awe ni mwanasiasa, awe ni mwanamichezo, awe ni mwanauchumi, awe ni daktari, yani tasnia zote zijue kwamba zinahusiana moja kwa moja na mazingira. Kwa maana kila kitu kinachofanyika na mazingira yakiwa hayako katika hali nzuri, maanake yanaathiri mlolongo mzima au mfumo mzima wa maisha ya kiumbe hai yoyote yule. Ndio maana lazima kuwe kuna uhusiano mkubwa sana, na huu unatokana sasa na lazima awepo mtu ambaye anaunganisha hiki kitu. Ndio maana sisi Mazingira Connect tumekuja kuhakikisha kwamba tunakuwa tuna ziba hilo pengo ambalo lipo, kila mtu aone kwamba anahusika, asione kwamba hili ni tatizo tu au hili ni swala la watu fulani.
Okay.
Lazima tuonyeshe uhusiano mkubwa uliopo kati ya mazingira na maisha yetu ya kila siku.
Kuna challenge ama vitu tofauti tofauti ambavyo vinatakiwa kuanzisha ambavyo vitawashawishi na kuwavuta vijana. Mnaangalia kuna vitu ambavyo vijana wanapenda kama hizo, wanapenda hizo burudani, wanapenda hizo bonanza, wanapenda football, wanapenda mashindano tofauti tofauti, na tunawapeleka sehemu yenyewe kama huko ni huko beach, na ndo hayo mashindano yakofanyika huko, ndo tunatoa hizo sehemu. Lakini tunapoenda kwenye haya mashule labda yanafanyika michezo bonanza, lakini lengo kubwa Ni kuwateka sasa waweze kuwasikiliza nyinyi. Wanatusikiliza vipi? Tunaandaa hayo mabonanza, tunaandaa burudani, tunaandaa hizo challenge tofauti tofauti, na tunapowaita labda mafukweni huko na hizo beach tofauti tofauti, tunaandaa hizo burudani ili watu waweze kuja pale na kujiuliza kuna nini. Mwisho wa siku ni kutoa elimu, semina kama hizo, kama ambavyo Mdhakiri amegusia hapa. Mmeamua kuandaa kizazi chenu cha watu kuweza kuwaelewa, kwa sababu naamini watu waliopita labda wameshindwa kutuelewa, lakini sisi tunaweza tukatengeneza kizazi chetu ambacho kitarahisisha pia, kwa sababu ya uwepo wao na ushirikiano wao mkubwa, kitarahisisha sisi tuweze kufanya usafi, lakini pia na wao kuwa mabalozi, kutoa elimu. Mfano sio kwamba muda wote nyie mtakuwa kwenye hayo maeneo, lakini wao wakiwepo, kwa sababu nyie mshawapandikiza hiyo kitu, wao wanakuwa pia viongozi na mabalozi wazuri kwa kuweza kuambia hata watu wengine kuweza kuyatunza hayo maeneo. Kwa hiyo nadhani ni maboresho na vitu vingine ambavyo tutaviona pia kupitia kwenu Mazingira Connect, lakini pia Sanamare nao organization ambao wameanzisha hichi kitu na ushirikiano wenu, nadhani tutaendelea kuboresha zaidi na tutapata mazingira ambayo yatakuwa safi kabisa. Cha mwisho ambacho unahitaji sasa kumaliza nacho, wanawapata vipi, lakini kwa mtu ambaye anahitaji pia kushiriki nanyi?
Sisi tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii kuanzia Facebook, Instagram, mtandao wa X, kote huko tunapatikana kwa mawasiliano, kuona kazi zetu, lakini pia tuna wakaribisha watu ambao wanawiwa kwenye suala la uhifadhi wa mazingira wajumuike nasi, hasa vijana waweze kuona fursa mbalimbali, kwa sababu kupitia kazi zetu tunaonyesha fursa mbalimbali za ajira za kiuchumi ambazo zinapatikana kwenye utunzaji wa mazingira.
Naam.
Zipo nyingi tu. Wasisite, wasione kwamba labda fursa ziko maeneo mengine, lakini huku kuna fursa kubwa kabisa, na mazingira nadhani ndo tasnia inayokuja kwa kasi na pengine inaweza kuja kuwa sehemu kubwa kabisa ya utoaji wa ajira kwa vijana. Sasa ni sehemu ya kuchangamkia fursa, kwa sababu ni sehemu ambayo bado haijachangamkiwa na wengi, maanake kadri unavyokuwa wa kwanza nadhani fursa inakuwa kubwa zaidi. Mimi ni waase tu vijana wanatusikiliza hapa tulipo, watufuatilie kwenye mitandao waweze kuja kupata hizo fursa na kujifunza na kuona hizo fursa zinapatikanaje. Yeah.
Labda kidogo ukibainisha baadhi ya fursa ambazo zinapatikana huko, kwa sababu Pius kidogo ni kama atakuwa alitishia amani vijana kuhusiana na hakuna maokoto sana huko, lakini najua yapo bwana, so natoka kapa. Kwa upande wako unazungumzia kuna fursa nyingi kwa vijana ambao wanakusikiliza.
Kuna fursa nyingi, mfano kwenye swala la taka. Taka sasa hivi tunasema taka ni fursa. Kwa maana ukiangalia uzalishaji mwingi wa taka ni taka hizi zinapelekwa kwenye urejelezaji, wanasema recycling. Sisi pale tunakuwa tunakuonyesha ni namna gani unaweza kukusanya hizo taka, mfano kama unakusanya taka za plastiki, kama unakusanya taka za chuma, kama unakusanya taka hizi za mabaki ya vyakula ambazo zinakusanywa, zinatengenezwa, zinakuwa kitu kingine, mfano kama ni mbolea au kama ni vyakula vya wadudu, vyakula vya samaki. Mwisho wa siku unatengeneza fursa kubwa. Hiyo ni sehemu mojawapo. Vile vile ukija kwenye masuala ya ujasiriamali, kwenye upandaji wa miti, yani tunakuunganisha na watu ambao wapo kwa ajili sasa ya kutoa kama ni ajira kwenye hivyo vitu au kupata soko la hivyo vitu utakapokuwa unavifanya. Sisi tuko pale kwa maana tunafanya kazi katika mtandao mkubwa wa watu ambao wapo kwenye hilo eneo. Hivyo ni kama mtu tayari tunamfundisha kwanza, baadaye akishaona kwamba hii ni fursa, basi anaendelea na sisi tunaendelea kumuongoza kuhakikisha kwamba anafanikiwa kwenye ile jambo lake.
Okay. Na mmefanikiwa pia kuwatoa baadhi ya watu?
Tunafanya kazi na vijana wa maeneo ambao wanakusanya hizi taka za plastiki, mfano kwenye shughuli zetu za usafishaji wa fukwe. Wale ambao zile taka zikishakusanywa maanake zinatenganishwa, zile ambazo zinatakiwa kwenda kwenye urejelezaji, na maanake zinakuwa zinatafutiwa watu ambao wanakuja kuzinunua pale, wanazichukua. Maanake wale watu wanaohusika kwenye kuokota zile taka wanapata chochote kitu wakiwa pale.
Okay.
Na
Na nyie support yenu inatoka Ujerumani au nyie mnajitegemea?
sisi tunajitegemea.
Okay.
Ni fursa tu ambayo tunaangalia inapatikana kwenye kufanya hizi kazi, kwa maana ya tunapokusanya zile taka zinaenda kwenye soko na baadaye tunapata hizo commission ambayo baadaye zinakuja kuwafikia watu ambao wanafanya hiyo kazi.
Na watu wanapata chochote kitu, sio?
Ndio.
Sawa sawa.
Yeah.
Haya, bwana, ndo haya ambayo tumezungumza nao na dakika ni ya 56, wakati ambako Na nadhani tumemaliza. Mimi niseme shukrani kwa kuweza kufika hapa. Kwa mengi zaidi basi tutazidi kujuzana na kukaa karibu pia na mitandao yetu ya kijamii. Sisi hapa ni Boresha, kwa hiyo kwa chochote nadhani mtazidi kushirikiana nasi na sisi tutasogeza kwa jamii kama moja ya chombo ambacho tuko kwa ajili ya kazi hiyo, kuweza kusogeza mambo kama haya, na ni moja pia ya kazi zetu ambazo sisi kama Boresha Radio basi tunazifanya, na ndio maana tulivyopata taarifa tumeona tuwakaribishe sasa muweze kutoa hii hamasa, lakini pia elimu kama hii kuelekea kwenye huo mradi mkubwa ambao nyie mmeuanzisha. Natamani hata hiyo siku na sisi tukawepo tukashiriki pia kwenye mradi huo wa kufanya usafi. Pius, pia una cha kuongezea? Karibu sana.
Yeah, kama awali nilivyosema ni kuna hayo malengo 17 ya kimaendeleo ya kidunia ambayo mojawapo ni masuala ya mazingira pamoja na masuala ya mabadiliko ya tabia ya nchi.
Okay.
Na hiyo ya 17 ndio hiyo ya ushirikiano, Partnership for Goals, na tungependa kushukuru Boresha Radio. Nyie ni tunasema watu wa media. Bila nyie kuwafikia watu wengi, kupitia nyie tunaweza kuwafikia watu wengi.
Naam.
Na tumeshirikiana na mashirika mbalimbali ambayo ni ya kimazingira au ya asasi za kijamii, lakini bila kitu kama media, hata unaona post zetu kule kuna watu wapiga picha, lakini social media na pamoja na media house kama Boresha Radio tunazidi kuwafikia watu wengi zaidi. Lakini ningeongezea pale kuhusu kwenye fursa pia tunasema unaweza usipate chochote kitu, lakini wewe kushiriki kwenye masuala ya kijamii inaweza kukufungulia milango mingine. Kwa sisi vijana ambao bado tunajitafuta, tunaingia kwenye mambo ya soko la ajira, kuna kipengele cha community work kwamba unaweza ukaulizwa wewe kwenye jamii umefanya nini. Sasa ukiwa umeshiriki kwenye matukio kama haya ya kimazingira, inakuongezea, inakuwa ni added advantage au unakuwa umejiongezea thamani kwamba wewe unashiriki katika kubadilisha jamii yako na kutatua matatizo ambayo ni ya kidunia. Kwa hiyo kwa vijana, hata kama hupati kitu, kwa kujitolea kwako unajiongezea kitu kwenye CV yako na inakusaidia sana. Unaweza kusaidia leo, lakini mbeleni inaweza kufungulia fursa ambazo hujazitarajia.